Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Si wengine unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho kinachoendelea. Hatimaye ilikuwa ni siku sasa imewadia, ile siku ambayo ilikuwa ikiweza kusubiriwa kwa hamu kubwa juu ya kuweza kuona majembe ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba yakiwa full kamiligado kuweza kuwavaa wapinzani wao. Nazungumzia mchezo wa ngao ya jamii ambao unakwenda kuwakutanisha Simba Sport Club na bingwa mtetezi ambaye ni Young Africans, ambaye anatetea pia taji hili la ngao ya jamii ambao alichukua msimu uliopita. Sasa kocha mkuu Fadlu Davids ameweza kuweka bayana kikosi cha majembe 11 kitakachoanza katika mchezo huo mkubwa kabisa ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa, watu wakiweza kujua namna gani ambavyo kile kinachoendelea kwa sasa. Je, kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kitakwenda kuvunja uteja wa kile ambacho kilichokwenda kutokea katika misimu minne nyuma iliyopita? Ikumbuka kwamba klabu ya soka Simba imeweza kusajili wachezaji wakubwa kweli kweli, wachezaji wenye rekodi kubwa, wachezaji makini kabisa. Je, watakwenda kufua dafu mbele ya Young Africans katika mchezo huu wa ngao ya jamii? Sasa kaa tulia na mimi mwanzo mwisho, kwa sababu kikosi nimekusogezea hiki hapa ambacho kimeandaliwa kwenda kufanya mauaji kwenye mchezo huo dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Karibu bana, klabu ya soka ya Simba Sport Club leo hii kupitia kocha wake mkuu nazungumzia Fadlu Davids ameweza kutangaza kikosi cha majembe 11 kitakayoanza kwenye mchezo huo, huku akiweza kuweka bayana wachezaji ambao hawapo kwenye kikosi chake kuelekea mchezo huo, na kila mmoja ana sababu zake. Taarifa kamili yote ninayo hapa. Tuanze. Bana, golini ameweza kutangazwa atasimama Musa Pimpin Kamara. Unafahamu bora wake, mmoja kati ya magolikipa ambao msimu uliopita alimaliza akiwa na clean sheet za kutosha, akihesabika kama golikipa bora kunako ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hilo alina ubishi kutokana na ubora na umahiri wake ambao yuko nao. Amekuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ana save za kutosha, clean sheet ndio usiseme. Kwa hiyo hilo alina ubishi na kumfanya kocha Fadlu Davids kuweza kuamini kwamba anastahili kuendelea naye kwenye kikosi chake kwenye msimu huu, na safari inaanza katika mchezo wa hapa nazungumzia ngao hii ya jamii dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo utakuwa na kushuhudia ubora mkubwa ambao yuko nao Kamara katika mchezo huo dhidi ya klabu ya Young Africans. Lakini katika upande wa beki namba 2 anasimama mtu mzima, si mwingine bali ni Shomari Kapombe. Unafahamu ubora mkubwa ambao yuko nao, amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kazi kubwa ambayo unaifahamu ni kupandisha mashambulizi, kurudi kukaa katika nafasi yake, na amekuwa na mwendelezo wa kile ambacho anachokifanya kwenye hilo, hana doubt kabisa ya kuhusiana kile ambacho yuko nacho na uwezo wake ni mkubwa kabisa. Kila mmoja atakwenda kushuhudia hilo kutoka kwa Shomari Kapombe. Lakini katika upande wa safu hiyo ya ulinzi, katika upande wa kushoto, baada ya kuweza kuondoka Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior katika upande wa kushoto, nafasi yake imekwenda kuchukuliwa na kijana raia wa Tanzania, hapa nazungumzia Mligo, akiweza kusimama kwenye nafasi hiyo kutokana na ubora na umahiri ambao amekwenda kumuonyesha kocha Fadlu Davids, na Fadlu akaamini ya kwamba huyu anatoshana kabisa kwenda kuwakaba watu kama kina Pacome na wasitembee kabisa katika eneo hilo. Watu kama kina Max Nzengeli hawawezi kupita kabisa katika ukuta huu ambao ameweka katika upande wa kushoto. Kwa hiyo anasimama Mligo. Lakini katika upande wa namba Nne sasa hapa anasimama Chamou Karaboue, unafahamu uwezo wake mkubwa, moja kati ya beki ambaye kwa sasa anaonyesha ubora mkubwa kwelikweli kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Mchezo wake dhidi ya Gor Mahia katika Simba Day ulioweza kuonyesha kiwango bora ambacho yuko nacho kwa sasa, ni kama vile ameongezeka maradufu katika yale ambayo yako nayo katika ubora wake. Lakini katika upande wa beki namba 5 anasimama raia wa Afrika ya Kusini, nazungumzia Lucien Deruk, miongoni mwa mabeki ambao ameweza kuongezeka kwenye kikosi cha klabu ya soka Simba. Amekuwa na uwezo mzuri zaidi kwa kile ambacho kilionekana. Ana uwezo wa kufanya tackling za maana, ana uwezo wa kukaba kwa nguvu, ana uwezo wa kuweza kupiga pasi nzuri. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanakwenda kuwa msaada mkubwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile kinachoonekana katika safu ya ulinzi. Kwa hiyo ndio safu ya ulinzi imekamilika. Tuhamie katika upande wa viungo ambapo namba 6 anasimama si mwingine bali huyu ni Yusufu Kagoma. Nafahamu mwendelezo wake, amekuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli, akiendelea kuweza kuongezeka kwenye performance yake na kuweza kuongeza vitu baadhi ambavyo vimemfanya mwalimu kuendelea kuweza kuamini Yusuf Kagoma anaweza kwenda kuilinda safu ya ulinzi isiweze kusogelewa kwa urahisi zaidi, ambapo kwenye kufanya tackling zake kwa umakini, namna kuweza kupokonya mipira na namna kuweza kuanzisha yale mashambulizi vizuri zaidi. Kwa hiyo Yusuf Kagoma atasimama kama namba 6, huku namba 7 utakutana na Kibu Dennis. Unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, na yeye ubora umeongezeka, mapigo na mwendo kasi. Unafahamu ya kwamba wenyewe anapenda kumuita mkandaji, na ndio kitu ambacho huwa anakipenda mwenyewe. Anasema ya kwamba anapocheza zaidi ya klabu kama Yanga ama klabu kubwa kama hizi huwa anafurahi sana, kwani huwa anakwenda kuwa na morali tofauti kabisa, tofauti na zile mechi zingine za kawaida. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia ubora mkubwa ambao yuko nao Kibu Dennis. Je, ataweza tena kumchungulia Djigui Diarra? Ndio swali ambalo linasubiriwa kwa hamu. Weka kaa tulia tu kuweza kusubiri nini kitakachokwenda kutokea. Lakini katika upande wa namba 8 sasa hapa anasimama Alassane Kante, miongoni mwa watu ambao wanasubiriwa kwa hamu kabisa kweli kweli kuonyesha kile ambacho iko nacho. Namba 8 yake inafanya kazi vipi, anacheza vipi? Nafikiri watu ndio wanataka kuenda kukiona hicho kitu kutokana na kutokupata muda mkubwa wa kucheza kwenye Simba Day. Watu hawakuweza kushuhudia kiwango chake, wanataka wakamtizame dakika 90 anakuwa ni mtu wa aina gani. Lakini katika upande sasa wa hapa nazungumzia namba 9 anasimama Dese Mukwala. Unafahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao waliweza pia kufunga katika mchezo wa mwisho dhidi ya Simba Day pale kwenye mchezo wao dhidi ya Gor Mahia aliweza kuweka kamba ya pili. Kwa hiyo amesema atakwenda kuzitikisa nyavu za klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo hilo tutarajie. Lakini pia katika namba 10 sasa hapa anasimama si mwingine bali ni Neo Maema. Mwalimu ameweza kuanza naye akiamini kwamba anaweza kupata kitu cha ziada kutoka kwa Neo Maema. Lakini katika upande wa namba 11 anasimama mwenyewe, si mtu mzuri kabisa kwa wapinzani. Hapa nazungumzia Elie Mpanzu, miongoni mwa watu ambao wenye kasi, maarifa mguuni, chenga za kutosha, ufundi mwingi. Kwa hiyo hilo utakwenda kushuhudia kazi kubwa ambayo atakwenda kuifanya. Hapa nazungumzia si mwingine bali huyu ni Elie Mpanzu katika dakika 90 dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Huu ni mchezo wa Ngao ya Jamii. Weka maoni yako hapo chini.